Mara ya kwanza kabisa Mkenya msomi asiyekuwa Mkikuyu amethibitisha kwa ushahidi kwamba chuki dhidi ya Wakikuyu haikuanza na utawala wa Jomo Kenyatta,
That Kikuyu, Meru and Embu are dangerous people. Ni watu hatari. Ukiona mmoja akipita, piga report kwa polisi mara moja.
na wapo wale walioianzisha chuki hii, na ndio sababu mpaka leo watu kama wale waliopo katika serikali ya Rais William Ruto wanaendelea kupanga njama ya kujinufaisha kwa kuanzisha kampeni ya chuki dhidi ya Mount Kenya. Wakenya wengi mitandaoni wakijadili sana na kulumbana kuhusiana na matamshi haya yaliyotolewa na Joakim Simiyu, mmoja wa viongozi wasomi wa bunge la wananchi Nairobi, anayeonekana kueleza kinagaubaga kwa uwazi na kwa urahisi kile ambacho wengi hawataki kusema kuhusu siasa ya leo inayofanywa na Rais William Ruto na mwenzake Raila Odinga. Matamshi ya Joakim Simiyu unayoenda kuyasikia yakifunua macho ya wengi na yakitengeneza msingi wa mjadala wa video hii, video ambayo itakufichulia mengi kuhusu kilichoanzisha chuki hii ya kuwatenga Wakikuyu na sababu ya kwa nini mpaka leo Rais William Ruto anapanga nia ya kurejelea njama yake hiyo aliyoitumia 2007 pamoja na Raila Odinga ya kuambia Wakenya wote kwamba Mkikuyu ndiye mbaya. Kwanza hebu sikiliza matamshi yake Joakim Simiyu kuhusu Wakikuyu.
The Mzungu profiled the Mount Kenya people as the problem in this particular colony. And we had choppers and pickups fitted with horn speakers going round and saying the most dangerous person ukimuona, report to the nearest police, is a Mugikuyu, a Mwembu, and a Meru. In 1950, for you to suppress them further so that you make them not to fight for independence, you've taken away their land, they are working for free, they are in detention camps. You make them, for the small money they earn from working for Mzungu, you introduce a tax for them. It was called a special tax for Embu, Kikuyu, and Meru, when the rest of the country was not paying anything. So when I see the government of the day profiling Kikuyus, it is not a new phenomenon. It started a long time ago, where they want to make every other person to think that there is no problem. The problem is this one. The way the colonialists wanted to be seen, like it is not colonialism that is bad. What is bad is Mau Mau fighting us.
Ujumbe wa Joakim Simiyu sio kitu ambacho anakisema tu kama opinion, bali ni matamshi yanayotolewa na mtu mwenye usomi na kuelewa kwingi kwa historia ya Kenya na ambaye huenda ametumia muda mrefu kuchimba na akajua kile wasichojua Wakenya wengi kuwa chuki dhidi ya Mkikuyu haitokani na kuwa yeye sio mtu mwaminifu, bali inatokana na kampeni hiyo iliyoanzishwa wakati huo, kampeni ambayo mpaka leo imeendelea kunufaisha wanasiasa wengi, wengi wao wakiwa wakoloni weusi ambao wanaishi kuwalaghai watu wa kwao kuwa matatizo wanayoyapata yanatokana na Mkikuyu, bali sio kuwa wanasiasa hao wanaochaguliwa sehemu hizo ndio wanaowafeli wananchi wao.
That Kikuyu, Meru and Embu are dangerous people. Ni watu hatari. Ukiona mmoja akipita, piga report kwa polisi mara moja. See, I heard it myself on the radio those days of state of emergency. So they introduced then this pass. This is called Kikuyu Embu Meru Passbook.
Kutoka Raila Odinga alipoingia kwenye serikali ya broad-based government, kampeni hii ya kutoa cheche za maneno yaliyofichwa na yaliyo wazi ya kuchochea Wakenya dhidi ya Wakikuyu na kuambia watu wa Mount Kenya ndio wanaoongoza Kenya peke yake, licha ya kuwa Moi alikuwa dikteta wa miaka 24 aliyoacha Kenya imezorota na uchumi umeisha. Na kampeni hii inaonekana imeendelea sana baada ya Raila kuja kwa Ruto.
History is repeating itself. In the late 80s, early 90s, during the reign of President Daniel Arap Moi, the government then destroyed the economy and became very intolerant and dictatorial. And when the people of this region started saying no, a criminal gang was formed to come and punish the people because they were saying no to bad governance.
Kwa muda mrefu Raila Odinga ndiye mwanasiasa anayejulikana sana kwa kufaidi kwa kuchochea watu wake eti Wakikuyu ndio wabaya. Hata mwaka wa 2007 wakati Ruto alikuwa mstari wa mbele kuchochea watu wafukuze Wakikuyu Rift Valley, ilikuwa anaifanya hivyo kwa niaba ya Raila Odinga. Na Joakim Simiyu anaeleza kwamba Raila Odinga ni mtu ambaye siku zote atatumia migawanyiko ya kisiasa na kikabila haswa dhidi ya Wakikuyu kujitafutia yeye dili zinazomsaidia kuendelea kuwa tajiri na mwenye mamlaka katika serikali.
It was called Kenya Broadcasting Service Radio. Was announcing in the morning, early morning, that Wakikuyu, Wameru na Waembu ni watu hatari. Ukiona mmoja akipita, piga ripoti kwa polisi mara moja.
Kulingana na Simiyu, wakati watu wa mlimani walipokuwa msituni kupigana na mkoloni na kujaribu kumfukuza aondoke mashamba yao, wakati ambapo kampeni na propaganda hizi zilianza kusema Wakikuyu sio watu wazuri miaka ya 50, ingekuwa ni Raila Odinga, kulingana na Simiyu, ambaye alikuwa msituni.
Na Dedan Kimathi, basi Kenya haingeishia kupata uhuru na kuwa jamhuri, kwani Raila angepata njia ya kufanya makubaliano na kutia mkataba kati yake yeye na wakoloni ili afaidi kama mtu binafsi na familia yake, huku Wakenya wakiendelea kusalia chini ya utawala wa kikoloni wa wazungu wa kaburu.
Let's say Raila was the one leading the claimor for independence. Do you know the British will still be here today and they will never have gone?
That is, why do you say that?
Because Raila will always find a way of negotiating and having a dialogue with them.
He would have dialogued with the British to date.
Yeah, Raila could have told Kimathi to Dedan Kimathi, wacha hii vita. Let us have dialogue. Yes.
He would have told Dedan Kimathi.
Yes. We can always find a solution when we talk. And we will have talked to everyone.
Matamshi ya Joakim Simiyu yakiendelea kufufua mjadala huu wa kihistoria kuhusu ni sehemu ipi walioshikilia Wakikuyu katika kukomboa Kenya na ni lipi hilo ambalo walifanya linalowapa watu kama Rais William Ruto na Raila Odinga sababu za kuendelea kuchochea Wakenya wote dhidi yao.
Identity registration number 1621. Name Simon Warorwa, son of Ngugi. Tribe Kikuyu. District Fort Hall. Location Gatanga. Chief Ndungu. Sublocation Ruegedha. Occupation clerk. Age 29 years.
Kauli hii ya Bwana Simiyu ndio inatuzamisha kwenye safari ya kugundua kilichofanyika katika miaka ya 50 katika visa vya kutatanisha ambapo mzungu alianza kwa nia ya kutaka kuwamaliza kabisa Wakikuyu, Waembu na Wameru, lakini matukio yenyewe badala ya kuwamaliza Wakikuyu na kuwafanya jamii isiyokuwa muhimu katika Kenya ikaishia kupanda mbegu ya chuki ambayo ingesalia kwa miaka mingi na ambayo ingeendelezwa na wanasiasa wenye chuki na nia za kibinafsi kuhakikisha jamii ya Mkikuyu imeishi kulaumiwa licha ya kuwa Wakikuyu walichangia vikubwa kwa Kenya huru kuwa ilivyo leo.
We are not going to accept for one tribe to think that they have a birthright to be at State House.
Tuanze kwa kuuliza swali la je, mambo yenyewe yalianzaje na ni kivipi mzungu alifaulu kumtenganisha Mkikuyu na jamii zingine za Kenya?
There's a movement permit. Here you have to say movement from, to, via, valid between, and for the purpose of movement permit register entry number. This kind of thing. So if you did not have this, you were not allowed to travel, to move anywhere. And this is the kind of humiliation that we are coming from. And that is what eventually, because this is part of this land that had been grabbed by the British.
Simulizi lenyewe linaenda hivi: mlima mrefu na mtukufu wa Mount Kenya ukiwa na msitu yake minne na milima mirefu unajitokeza kama kitovu kikuu cha maisha, utamaduni na upinzani wa jamii za Wakikuyu, Waembu na Wameru kuanzia miaka ya 1950 na hata kabla ya hapo. Jamii hizi tatu za mlimani zilizofungamana kwa undani na mlima huu mtakatifu zilipitia kipindi kigumu cha ukandamizaji, ukatili na mateso makali yaliyosababishwa na sera za kikoloni. Katikati ya giza hili, vuguvugu la Mau Mau liliibuka, sio kama adui wa watu hawa, bali kama kimbilio na silaha ya mwisho ya upinzani dhidi ya dhuluma zisizoelezeka. Makala haya yatafichua kwa undani jinsi Waingereza walivyozitesa jamii hizi, uhusiano wao wa kina na mlima huo wa Mount Kenya, mchango wao katika Mau Mau na vita vya kupigania ardhi, na jinsi mapambano haya yaliyosababisha wao kuwa mstari wa mbele katika uongozi na uchumi wa Kenya huru hadi leo, huku pia wakikumbana na kutengwa na kuchukiwa na jamii zingine. Kwa maelfu ya miaka, hata kabla ya ujio wa mzungu, jamii za Wakikuyu, Wameru na Waembu ziliishi kwa amani na ustawi katika vivuli vya Mount Kenya. Waliishi wakiuheshimu mlima huo kama makao ya Mwenyezi Mungu, Mungu aliyemuita Ngai. Milima hii mikubwa na misitu yake minene haikuwa tu chanzo cha rasilimali muhimu kama maji, kuni na ardhi yenye rutuba, bali pia mahali patakatifu pa ibada, mila na tambiko za kiroho. Dini zao zilihusisha mlima huo kama kiungo muhimu cha kiroho, na kila mti, kila mkondo wa maji na kila kilele vilikuwa na maana yao ya kipekee. Ardhi haikuwa tu rasilimali ya kiuchumi, ilikuwa pia urithi mtakatifu kutoka kwa mababu, kiungo cha kizazi na utambulisho, yaani identity, na msingi wa maisha ya kijamii na kiroho. Kwa jamii hizi za mlimani, ardhi ilikuwa mwelekeo wa maisha na maisha yao yasingeweza kutenganishwa na ardhi yao.
Ujio wa Waingereza nchini Kenya kuanzia mwishoni wa karne ya 19, yani 1800s, na hasa baada ya tangazo rasmi la kunyakuliwa kwa Afrika Mashariki ya Uingereza, yani British East Africa Protectorate mnamo tarehe 1 Julai 1895, ukiashiria mwanzo wa nyakati ngumu na za kuogofya kwa jamii hizi za Wameru, Wakikuyu na Waembu. Wazungu Waingereza walivutiwa na rutuba isiyo na kifani ya ardhi iliyozunguka Mlima Kenya na hali ya hewa iliyofanana sana na ile ya huko kwao Uingereza, na wakaanza kujimilikisha ardhi kwa nguvu na udanganyifu. Maeneo kama Kiambu, Murang'a, Nyeri, Embu na Meru yaliyokuwa awali yakimilikiwa na kutegemewa na Wakikuyu, Wameru na Waembu kwa kilimo cha mazao mbalimbali na ufugaji, sasa yalichukuliwa na walowezi makaburu weupe, yani white settlers, kwa ajili ya mashamba makubwa ya kahawa na chai. Upokonyaji huu wa ardhi uliofanywa kwa nguvu na kwa kutumia sheria za kikoloni zilizowapa Waingereza mamlaka kamili haukuwa tu suala la kiuchumi, bali pia uligusia moja kwa moja utamaduni, utambulisho, yani identity, na heshima ya jamii hizi za Wakikuyu, Waembu na Wameru. Kwa jamii hizi za mlimani, kupoteza ardhi yao kungemaanisha kupoteza kiungo muhimu cha Mlima Kenya na pia kupoteza uhusiano wao na mababu na hatimaye kupoteza uhuru wao. Walinyang'anywa ardhi yao yenye rutuba, wakalazimishwa kuwa vibaraka ama wafanyikazi katika shamba yao wenyewe, huku wakifanya kazi kwa ujira duni chini ya mazingira magumu na wakinyimwa haki zao za msingi za elimu na afya bora. Kitendo hiki cha unyang'anyi kiliibua chuki kubwa na hisia za kutokuwa na haki, na hivyo kuweka msingi wa mzozo mkubwa ambao ungefuata. Tofauti na jamii nyingine ambazo labda hazikukabiliana moja kwa moja na unyang'anyi wa ardhi kwa kiwango kile kile hapa nchini Kenya, Wakikuyu, Wameru na Waembu walikuwa wamejionea ukatili wa Waingereza tangu mwanzo tu. Waliona jinsi hawa makaburu walowezi walivyokuja na kuchukua ardhi yao yenye rutuba karibu na ndani ya Mlima Kenya, jinsi walivyowafukuza kutoka kwenye makazi yao na jinsi walivyowawekea kodi ngumu na sheria za kazi za lazima. Uzoefu huu wa moja kwa moja na ukandamizaji ukawafanya watu hao waelewe kwa ukaribu jinsi alivyokuwa mkoloni, kwamba yeye alikuwa mwanadamu tu ijapokuwa alikuwa na unyama. Na basi kwa haraka na kwa undani wakagundua kwamba mzungu ingewezekana kupigana naye kwa njia ambayo jamii zingine ambazo hazikuwa na ukaribu sana na mzungu kwa kukosa hadhi hazingeelewa mapema. Watu wa mlimani kutoka mwanzo walielewa kuwa lengo kuu la Waingereza lilikuwa ni kunyonya rasilimali za nchi, haswa ardhi, na kuwafanya Waafrika kuwa vibaraka na wafanyikazi wao hapa nyumbani. Kuelewa hivyo kwa kina na kugundua ukatili wa kikoloni uliokuwa na Waingereza ukawafanya watu hawa wawe na hisia kali za kupinga na kudai haki zao. Hawakukubali kwa urahisi kuachia urithi wao mtakatifu wa Mlima Kenya na ardhi yake iende na mzungu mweupe. Uwezo huu wa kumsoma na kumgundua mzungu uliimarisha azma ya watu hawa wa mlimani ya kupigania uhuru na haki na kuwafanya watu waliokuwa kwenye mstari wa mbele katika upinzani dhidi ya ukoloni. Katika miaka ya 1920s na 1930s, malalamishi ya ardhi yalikuwa yakiongezeka kwa kasi. Mashirika kama Young Kikuyu Association YKA yaliyoanzishwa mwaka wa 1921 na Harry Thuku na baadaye Kikuyu Central Association KCA iliyoanzishwa mwaka wa 1924 yalianza kutetea haki za ardhi na kupinga sera za kikoloni katika maeneo yaliyokuwa Wakikuyu, Wameru na Waembu. Viongozi hawa, wengi wao wakiwa wa kutoka kwa jamii ya Wakikuyu, walijaribu kutafuta suluhu kupitia mazungumzo na Uingereza, lakini juhudi zao hazikufua dafu. Wito wao wa kurudisha ardhi na kuheshimu mila za mlimani ukapuuzwa mara na nyingine. Hii ilijenga msingi wa kutoaminiana na kuchochea hamu ya mapambano ya silaha baina ya watu na vijana haswa wa Mount Kenya, kwani njia za amani zilikuwa zimeonekana kushindikana, na watu hao waliporudi kwao huko Mount Kenya wakakubaliana sasa kilichosalia tu ni vita. Kufikia miaka ya mapema ya 1950s, uvumilivu wa jamii za Wakikuyu, Wameru na Waembu ulikuwa umefikia kikomo. Harakati za Mau Mau, vuguvugu ambalo liliibuka kutoka kwenye malalamishi hayo ya muda mrefu na kukatishwa tamaa na mkoloni kwa kuambiwa watu wazungumze kwa njia za amani, lilionekana kuwa vuguvugu ambalo lilikuwa kama jibu la moja kwa moja kwa unyanyasaji wa kikoloni na matumaini yaliyopotea ya kupata haki na kurudishiwa hadhi zao. Vuguvugu la Mau Mau lilipata nguvu zake nyingi katika misitu minne ya Mlima Kenya na msitu wa Aberdare, ambapo vijana wa Kimeru, Kikuyu na Kiembu walijificha na kupanga mikakati yao. Misitu hii ilitoa kimbilio salama, chanzo cha chakula na mahali pa kufanya mafunzo ya kijeshi kisiri. Wafuasi wa Mau Mau, wengi wao Wakiwa vijana waliofadhaika na kukata tamaa, walichukua viapo vya utiifu na uaminifu na kupambana hadi mwisho. Viapo vyao vilihusisha mila za kitamaduni na kiapo cha batuni, yaani kufanyisha watu viapo kwa kutumia nguvu na vitisho, kitu ambacho baadaye kingekuja kutumiwa vibaya na hao hao wazungu wa koloni kudhalilisha wana Mau Mau. Vyote viliunganisha washirika na kuwajengea mioyo ya uzalendo na kujitolea kwa ujasiri. Viapo hivi vilikuwa zaidi ya ahadi za kawaida, kwani vilikuwa ni agano la damu na utiifu kwa harakati ya Mau Mau, kwa ardhi na kwa Mlima Kenya. Lengo lilikuwa wazi: kupigania uhuru na kurudisha ardhi zao zilizoporwa na mkoloni kwa njia zozote zile, hata kama jamii zingine hazingewasaidia. Kati ya mwaka wa 1950 na 1952, mashambulizi ya Mau Mau dhidi ya walowezi, makaburu weupe na vibaraka wao ama ngati yalianza kuongezeka polepole. Matukio haya yakionyesha azma kali ya vijana hawa wa Mount Kenya ya kupinga utawala wa kikoloni na kufukuza mkoloni kabisa arudi Uingereza. Vijana hawa wa Mau Mau walisukumwa na chuki kubwa dhidi ya Mwingereza iliyojengwa kutokana na miaka mingi ya mateso na upokonywaji wa ardhi yao. Wengi walikuwa wamepigana kwa niaba ya mzungu huyu katika miaka ya 40 kwenye vita vya pili vya dunia, na waliporudi, ahadi nyingi za ardhi walizokuwa wamepewa kwamba ardhi yao ingerudi hawakuziona hata kidogo. Moja ya mikakati ya Mau Mau ilikuwa kulenga machifu wa Kiafrika na viongozi wengine waliokuwa wakishirikiana na utawala wa kikoloni wa Uingereza. Machifu hawa walionekana kama wasaliti na vizuizi katika mapambano ya uhuru na kurejesha ardhi. Mauaji yao yaliashiria ujumbe waziwazi wa Mau Mau kwamba hawangevumilia na kukalia usaliti wa moja kwa moja kutoka kwa watu wao, na walikuwa tayari kuchukua hatua kali dhidi ya wale waliofanya kazi na huyo adui mweupe. Chifu Waruhiu wa Githunguri, Kiambu, aliyejulikana kama Chifu Waruhiu Kung'u, alikuwa chifu maarufu kutoka Githunguri na alijulikana kwa ushirikiano wake wa karibu na utawala wa serikali ya kikoloni. Chifu Waruhiu alikuwa akitumika kama kiungo muhimu kwa Waingereza katika kudhibiti Wakikuyu na kutekeleza sera za kikoloni, ikiwemo ukusanyaji kodi na sheria za kazi za lazima. Mau Mau walimuona kama ishara ya usaliti na ukandamizaji. Mnamo Oktoba tarehe 7 mwaka wa 1952, siku chache tu kabla ya tangazo la hali ya hatari, Chifu Waruhiu aliuawa kwa kupigwa risasi karibu na nyumbani kwake barabarani. Mauaji haya yalitokea muda mfupi baada ya Jomo Kenyatta kurudi kutoka Uingereza na wakati wa kuongezeka kwa mvutano wa kisiasa kati ya watu wa Kikuyu, Waembu na Wameru na serikali ya kikoloni. Kifo chake Chifu Waruhiu Kung'u kilionekana kama kichocheo kikuu cha Waingereza kutangaza hali ya hatari, state of emergency, kwani ilionyesha wazi kuwa Mau Mau walikuwa wamefikia hatua ya kutishia mamlaka ya kikoloni. Mauaji ya Waruhiu yalitumika kama kisingizio cha Waingereza kuendesha kampeni kali ya ukandamizaji na propaganda dhidi ya Wakikuyu, Wameru na Waembu, kampeni ambayo ingeendelea kwa zaidi ya miaka 10 na ambayo ingeacha makovu ya kikabila yaliyoumiza jamii hizo hadi wa leo. Chifu Nderi wa Ng'ombe wa Nyeri alikuwa chifu mwenye ushawishi mkubwa na alitoka katika eneo hilo ambapo Wakikuyu wengi wa karibu na Mlima Kenya na msitu wa Aberdare walikuwa wamenyang'anywa mashamba yao na kusukumwa kwa vijiji vya reserves. Kama Chifu Waruhiu, Nderi alikuwa akishirikiana kikamilifu na Waingereza na alikuwa akitekeleza maagizo yao kwa ukali, hasa katika kukandamiza wanachama wa KCA na vuguvugu lingine la kitaifa. Mnamo Oktoba tarehe 22 mwaka wa 1952, siku mbili tu baada ya hali ya hatari kutangazwa, Chifu Nderi aliuawa kwa kupigwa risasi na wapiganaji wa Mau Mau wakati akifanya doria katika eneo la kwake. Mauaji haya yaliashiria azma ya Mau Mau kuwafikia hata machifu waliopewa ulinzi mkali na Waingereza wazungu, na yaliyoendelea kuonyesha kutokuwa na hofu kwa vuguvugu hilo la vijana wa Mau Mau msituni. Kufuatia mauaji ya Chifu Waruhiu na kuongezeka kwa shughuli za Mau Mau katika maeneo ya Mlima Kenya, gavana wa Kenya wakati huo Sir Evelyn Baring akatangaza rasmi hali ya hatari, state of emergency, mnamo tarehe 20 Oktoba 1952. Tangazo hili likaruhusu Waingereza kuchukua hatua kali za kijeshi na kisheria bila vikwazo vya kawaida, yaani kufanya unyama dhidi ya watu, lengo kuu likiwa kukandamiza Mau Mau na kurejesha utulivu wa kikoloni, kwani walihofia kwamba hawa Mau Mau wangeendelea hivyo wangeishia kuwafukuza kutoka Kenya. Chini ya hali ya hatari ya state of emergency, Waingereza walitumia nguvu kubwa dhidi ya Wakikuyu, Wameru na Waembu. Nje, amri ya kuzuia watu wasitoke nje ama curfew ikawekwa katika maeneo mengi, haswa yale yaliyokuwa karibu na Mlima Kenya na misitu ya Aberdare. Vijiji vilichomwa, mifugo ikaibiwa na wanawake wakabakwa, huku wanajeshi wa kikoloni na polisi wakijaa barabarani. Wanaume walikamatwa bila kibali na kuwekwa katika kambi za mateso, detention camps, ambapo Walipigwa, kunyimwa chakula na maji na kufanyiwa vitendo vya kikatili vya mateso vilivyolenga kuwavunja mioyo na kuwalazimisha kukiri wanachama wao kwa Mau Mau au kutoa taarifa kuhusu viongozi wa vuguvugu hilo. Moja ya matukio mabaya zaidi na yenye athari kubwa wakati wa hali ya hatari ilikuwa ni Operation Anvil. Operation Anvil ilikuwa hatua ya kijeshi na polisi iliyopangwa na kutekelezwa kwa siri kubwa na kwa lengo la kusafisha jiji la Nairobi kutoka kwa wafuasi wa Mau Mau na yoyote aliyeshukiwa kuwa na uhusiano nao. Haswa, Operation Anvil ililenga jamii za Wakikuyu, Wameru na Waembu walioishi na kufanya kazi jijini Nairobi, ambao Waingereza waliamini walikuwa wanasaidia wapiganaji msituni wa Mlima Kenya. Uanzishaji na amri za operesheni zilikuwa kama ifuatavyo. Operation Anvil ilianzishwa na gavana wa kikoloni Sir Evelyn Baring na ikatekelezwa chini ya usimamizi mkuu wa Jenerali Sir George Erskine ambaye alikuwa kamanda mkuu, yani commander in chief wa vikosi vya Uingereza nchini Kenya wakati huo. Jenerali Erskine alikuwa mwanajeshi na afisa wa kijeshi mwenye uzoefu mkubwa aliyeshiriki katika vita vya pili vya dunia na akaletwa Kenya mahususi mnamo Juni 1953 kwa jukumu la kipekee la kukandamiza vuguvugu la Mau Mau na kuwatuliza Wakikuyu, Waembu na Wameru. General George Erskine alichaguliwa kwa jukumu hili ya kuwa mwenye mikakati, yani strategist wa kijeshi na asiyeyumbayumba wala kusuasua katika kutekeleza maagizo. Amri zake zilienda mbali sana ndani ya mfumo wa amri wa Uingereza, yani British Chain of Command, zikihusisha maafisa wa juu wa kijeshi, polisi na utawala wa kikoloni. Waziri mkuu wa makoloni huko Uingereza mwenyewe alijua kuhusu operesheni ya George Erskine. Shabaha na madhumuni yalikuwa kuondoa kabisa mtandao wa Mau Mau jijini Nairobi na kukata mawasiliano kati ya wale waliokuwa msituni na wale waliokuwa mjini. Operation Anvil ilianza asubuhi ya mapema ya Jumamosi, Aprili tarehe 24 mwaka wa 1954 saa 11 asubuhi. Jiji la Nairobi liliwekwa chini ya amri ya kutotoka nje, yani curfew ya aina yake. Barabara zote zinazoingia na kutoka Nairobi zilifungwa kabisa kwa ghafla. Takriban wanajeshi 25,000, 25,000 soldiers, wakiwemo wanajeshi wazungu wa Uingereza, wanajeshi wa King's African Rifles KAR na polisi wa kikoloni walitumwa katikati mwa jiji lote. Hivi ndivyo jinsi Operation Anvil ilivyofanyika kwa saa kadhaa, na kisha kwa siku kadhaa mitaa ya Nairobi ikageuka kuwa uwanja wa vita wa kisaikolojia na kimwili. Waafrika weusi wote wakalazimishwa kutoka manyumbani kwao na kukusanyika katika maeneo maalum kwa ajili ya kupekuliwa na kukaguliwa na kuhojiwa. Walilala wakiwa wamesimama kwenye foleni ndefu wakisubiri zamu yao ya kupekuliwa. Kila mtu bila kujali umri au jinsia alitiliwa shaka na kushukiwa, na uhuru wa kutembea ulikatazwa kabisa na serikali. Vitendo vya mateso vilikuwa vya kutisha. Kwanza kulikuwa na uchunguzi mkali wa kimwili ama thorough frisking. Wanaume, wanawake na hata watoto wadogo wakilazimishwa kupitia kwenye uchunguzi mkali. Wale walioshukiwa kuwa na viapo vya Mau Mau walitambuliwa kwa kutumia mbinu za kikatili, ikiwemo kuwafanya wavae nguo chafu chafu na kuwapiga mijeledi mbele ya wenzao. Baadhi walilazimishwa kukimbia uchi na kupita kwenye vizuizi vya waya zenye ncha kali. Yote haya yalifanyiwa wale tu walioshukiwa kuwa Mau Mau, na hakuna vile ungeshukiwa kuwa Mau Mau kama wewe haungekuwa na jina la mtu wa Kiembu, Kimeru ama Kikuyu. Mateso zaidi yalikuwa ya kisaikolojia. Waingereza walitumia vitisho, matusi na udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya watu wa Mlima Kenya ambao walikaa kimya wakati walipoulizwa Mau Mau walikuwa wamejificha wapi. Wanawake walibakwa na kunyanyaswa kingono mbele ya familia zao. Kama tunavyoenda kuona hapa mbele, wengi wa wanawake hawa wangesalia kimya bila kumwaga siri walizojua licha ya mateso haya. Vitendo hivi vikilenga kuvunja roho za watu na kuwalazimisha kutoa habari au kukiri wanachama wao kwa Mau Mau. Mbinu nyingine ikiwa ni kukamatwa na kuzuiliwa bila mashtaka. Matokeo ya Operation Anvil yalikuwa mabaya zaidi, na takriban watu 30,000, wengi wao wakiwa Wakikuyu, Waembu na Wameru, wakaishia kukamatwa na kupelekwa katika kambi za mateso, zikiwemo kambi za Manyani, Hola, Athi River na Lang'ata. Nyingi ya kambi hizi zingeishia kugeuzwa jela za maximum security prison hata baada ya mzungu kuondoka. Wakati huo zilikuwa zone spesheli za kufungia watu wa Mount Kenya. Wengi wao hawakuwa na uhusiano wowote na Mau Mau, lakini walikamatwa kwa sababu ya kabila zao na eneo walikotoka, yaani Mount Kenya region. Operation Anvil ikiacha majeraha makubwa ya kiakili na kihisia kwa wale wote walioathirika. Hofu, kutoaminiana na mfadhaiko vilikuwa sehemu ya maisha ya watu hawa wa Mount Kenya kila siku katika enzi hizi za state of emergency. Watu walipoteza nyumba zao, kazi zao na uhusiano na familia zao. Athari za unyanyasaji wa kingono ziliendelea kuwaathiri wanawake na watoto kwa maisha yao yote hata baada ya hali kuisha.
Wengi zikiwaacha na aibu na maumivu makali. Watoto wengi wa maeneo hayo wakilelewa katika mazingira ya hofu yasiyokuwa na wazazi wote na maisha yaliyokumbwa na ukatili wa kila siku ambayo yaliathiri maisha yao, ambayo yangeathiri sana ukuaji wao na mtazamo wao wa kimaisha miaka mingi baadaye. Mpaka wa leo, mkeka wa kijamii katika Mlima Kenya ambao awali kabla ya ujio wa mzungu ulikuwa wa kupigiwa mfano, bado umesalia kuchanika miaka nyingi baada ya state of emergency, huku vijana wengi wakilelewa bila baba zao na ulevi ya kupindukia ukishuhudiwa baina ya watoto wa kiume kote Mlima Kenya. Kambi za mateso na vitendo vingine vya ukatili mbali na Operation Anvil vikiwa vinaendelea kushuhudiwa katika miaka yote ya mwongo huo wa 1950s. Waingereza walipenda kutumia kambi za mateso kama chombo kikuu cha unyanyasaji. Watu wote waliotolewa Nairobi, hasa baada ya Operation Anvil, walipelekwa katika kambi za aina yake na wakakaa huko kwa muda mrefu, wengi wakiishi hadi katika miaka ambayo Wakenya walipata uhuru. Kambi kama Hola ilijulikana sana kwa ukatili wake. Mnamo mwezi Machi tarehe 3, 1959, iliripotiwa kwamba wafungwa 11 walifariki dunia katika kambi hiyo kutokana na mateso ya kupigwa na pia njaa. Tukio hili lilivutia hisia za kimataifa na kuonyesha ukatili wa utawala wa kikoloni wa Uingereza nchini Kenya, haswa dhidi ya jamii za Mount Kenya. Wengine walikufa kutokana na magonjwa na ukosefu wa huduma za afya, lakini vifo vyao vikafichwa na mkoloni. Mbinu nyingine za ukandamizaji zilijumuisha kuhamishwa kwa lazima kwa jamii nzima, kuanzishwa kwa vijiji vya maboma, yani villagization, ambapo watu wangelazimishwa kuishi katika vijiji vilivyozungukwa na waya wenye miiba na kulindwa na askari kwenye reserves, huku wakilazimishwa kuchimba mitaro mikubwa na mirefu ambayo ingezunguka vijiji vyao ili kuzuia wana Mau Mau wasiingie. Ni ndani ya mtaro mmoja kama huu ambapo kinara mkuu wa Mau Mau Dedan Kimathi angeishia kupigwa risasi na kukamatwa na wakoloni mwaka wa 1956. Lengo lilikuwa kuwadhibiti watu wa Mount Kenya na kuwazuia wasiwasiliane na wapiganaji wa Mau Mau msituni. Maisha katika vijiji hivi yalikuwa magumu sana, yaliyojaa hofu na ukosefu wa uhuru wowote. Hata misitu ya Mlima Kenya ilifungwa na kudhibitiwa, ikizuia jamii hizi kufikia maeneo yao ya jadi ya kuomba na maeneo mengine takatifu katika msitu wa Mount Kenya. Waingereza walitekeleza kampeni kubwa ya propaganda ili kuwadhalilisha Mau Mau na kuwatenganisha kutoka kwa jamii zingine za Kenya zisizokuwa za Wakikuyu, Waembu na Wameru. Waliwataja kama magaidi, watu wasiostaarabika na hata waovu wanaotumia uchawi, hii ikiwa nia yao ya kuzuia Mau Mau ambao walikuwa na mawazo ya kifilosofia ya kufukuza mzungu isienee kwa makabila yasiyokuwa ya Mount Kenya na basi kuifanya vigumu kwa hao wazungu kuendelea kukaa hapa. Kwa njia hii, dhana ya Mau Mau asiyeweza kutubu ama kubadilika, yani hardcore Mau Mau who cannot be reformed, ilitumika kubagua na kuwadhalilisha wale ambao walikataa kukiri na kuacha wanachama wao na kuwaruhusu Waingereza kuwatendea mabaya kwa ukatili usio na kikomo. Wale waliotajwa kama hardcore waliteswa vibaya zaidi walipokamatwa na hawakupewa nafasi ya kupata msamaha au kupunguziwa adhabu. Adhabu ilikuwa kifo kila wakati alipokamatwa mwana Mau Mau. Propaganda hizi zilieneza hofu na chuki dhidi ya Wakikuyu, Waembu na Wameru, zikiwafanya waonekane kama tisho kwa usalama wa nchi nzima. Na walowezi makaburu, yani white settlers, walipanda mbegu za chuki na ukabila wa kutoaminiana kati ya makabila mbalimbali ya Kenya dhidi ya Mkikuyu, na wakaishia kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Walihimiza baadhi ya makabila kuunga serikali mkono, wakiambia kwamba ni jamii za mlimani ambazo zilikuwa zinavuruga amani, na wale waliokubali kuegemea upande wa mkoloni kwa sababu wapo, ijapokuwa haijarekodiwa, wao walizawadiwa kwa kupewa nafasi za kwanza za kazi na maendeleo ambayo yalitolewa kwa uchoyo na mkoloni. Jukumu la wanawake wa Kikuyu, Wameru na Embu katika vuguvugu la Mau Mau lilikuwa jukumu muhimu na lisiloweza kusahaulika ama kufagiliwa chini ya mkeka. Wanawake hawa wa Mount Kenya hawakuwa tu watazamaji, bali walishiriki kikamilifu katika mapambano yenyewe, wakionyesha ujasiri mkubwa na kujitolea. Wanawake wa kila umri walijiunga na Mau Mau, wakachukua viapo vya Mau Mau kama wanaume, wakionyesha utiifu na uaminifu wa hali ya juu kwa Mau Mau na kujitolea kimasomaso na mhanga kufa kwa ajili ya jamii na hadhi yao. Viapo hivi viliwapa nguvu na kuwafanya wawe sehemu muhimu ya mtandao wa upinzani. Wanawake hawa waliwafuata wanaume wao kutoka vijijini na wakala viapo hivi kwa siri katika misitu ya Aberdare na mingine na maeneo ya siri karibu na makazi yao ya vijijini, wakijua hatari waliokuwa wanakabiliana nayo iwapo wangegunduliwa kwamba wanahusiana na Mau Mau. Wanawake wa Mount Kenya walicheza jukumu muhimu sana kama wasambazaji wa habari na vifaa muhimu kama vile silaha na bunduki kwa wapiganaji waliokuwa wamejificha.
Msituni. Vitabu vimeandikwa kuhusu wanawake walioipika mikate na kuficha risasi katika mikate hiyo, kisha kuisafirisha wakipita vigezo vya mzungu na kuzipeleka msituni kwa wana Mau Mau. Kote mlimani zipo simulizi nyingi za jinsi wasichana wengi wa vijijini walipenda kuolewa na vijana waliokuwa msituni, waliokuwa na nywele ndefu na waliojua kutumia bunduki, kwani wanawake hawa waliamini kwamba hawa wanaume waliotoroka kupigania ardhi ndio tu waliokuwa na ujasiri uliofaa wa kuendeleza vizazi vyao vya Wakikuyu, Waembu na Wameru. Ni kwa sababu hii mara nyingi watu wa mlimani wangekutana kwa siri katika hafla za harusi za watu wengi, ambapo vijana wa msituni wangewaoa wasichana, kisha wawili waliooana wakatengana kwa wasikutane kwa miezi mingi kwa kuogopa kukamatwa. Wanawake hawa walitumia ujuzi wao wa mazingira ya ndani na hadhi yao ya kutoshukiwa sana na Waingereza, na wakasafirisha sio tu bidhaa bali hata siri muhimu, chakula na dawa, na hata silaha kama bunduki nzima nzima kutoka maeneo ya mijini na vijijini kwenda kwa wapiganaji msituni waliokuwa kwenye misitu ya Mlima Kenya na Aberdare. Wanawake walificha vifaa hivi kwenye nguo zao, vikapu, chakula na hata nywele zao, wakitumia ujanja mkubwa ili kukwepa ulinzi na ukaguzi mkali wa Waingereza. Kila safari ilikuwa ni hatari kubwa kwa kila msichana, na walikabiliwa na adhabu kali ikiwa wangekamatwa. Katika msitu, wanawake walifanya kazi ya kupika kwa ajili ya wapiganaji wa kiume ili kuhakikisha wale vijana wenye nguvu walioenda kupora wazungu na kuvamia ngati walipata lishe bora licha ya mazingira magumu ya msituni na ukosefu wa chakula wa mara kwa mara. Pia walifanya kazi kama wauguzi, wakitibu na kuuguza majeraha ya wapiganaji na kuwapa utulivu wakati wa magonjwa. Wengi walikuwa na ujuzi wa jadi wa kutibu wakitumia mimea ya miti ya Mlima Kenya kutoa dawa. Baadhi yao walihusika pia katika kuelimisha wapiganaji, wakiwafundisha kusoma na kuandika. Baadhi ya wanawake walishiriki moja kwa moja katika mapigano, walibeba silaha na kupigana bega kwa bega na wanaume wenzao, wakionyesha uwezo wao wa kijeshi na azma yao ya kutaka uhuru na hadhi yao irudi. Mifano ya wanawake shujaa kwenye Mau Mau ni kama Field Marshal Muthoni Kirima ambaye alipigana na mzungu katika msitu wa Mlima Kenya kwa miaka mingi na alikuwa mmoja wa viongozi wachache waliobaki hai hadi Kenya ilipopata uhuru, hii ikiwa ishara tosha kuonyesha jinsi wanawake walivyokuwa imara na wenye ushawishi ndani ya Mau Mau. Field Marshal Muthoni na wenzake walikuwa ishara ya upinzani imara na ujasiri usioyumba uliotoka Mount Kenya kuelekea kwa kitovu haswa cha utawala wa kibepari duniani wa Uingereza, yani Imperial British Rule in the world. Baadhi ya wanawake walikuwa viongozi wa kiroho wakitoa ushauri na kuimarisha imani ya wapiganaji msituni. Walisaidia kudumisha ari na moyo wa wana Mau Mau hasa wakati wa shida na kukata tamaa kwa kutumia nyimbo za kitamaduni na sala za kuelekea mlimani. Pia wanawake walikuwa walinda mila na desturi za jamii, wakihakikisha kuwa roho ya Mlima Kenya inaendelea kuwapa nguvu wale waliopigana. Yote tisa, ndani misituni na nje kwenye vijiji vya reserves, jukumu lao wanawake lilikuja kwa gharama kubwa. Wengi wao pamoja na wanao walikamatwa na kuteswa na hata wakabakwa na wanajeshi na polisi wa kikoloni mara nyingi. Walivumilia mateso haya makali katika kambi za mateso huku wakishikilia siri za Mau Mau hata chini ya vitisho vikali. Baadhi walipoteza maisha yao na wengine wakaachwa na makovu ya kudumu ya kimwili na kisaikolojia. Jamii za Wakikuyu, Waembu na Wameru zilicheza jukumu muhimu sana na lisilopingika katika upinzani dhidi ya utawala wa kikoloni na kuishia kufukuza mkoloni kutoka hapa Kenya. Watu hawa walikuwa kwenye mstari wa mbele katika kupigania uhuru wa Kenya, wakilipa gharama kubwa ya maisha, mateso na mali. Jukumu hili la uongozi katika vita vya uhuru ambalo liliwalazimu kukabiliana moja kwa moja na uzito, nguvu na ukatili wa mkoloni ni jukumu ambalo liliishia kuletea jamii hizi matokeo mawili makuu. La kwanza likiwa ni faida za kupata uongozi wa taifa na uchumi chini ya nchi mpya. Baada ya uhuru wa Kenya kupatikana mnamo Disemba tarehe 12 mwaka huo wa 1963, Jomo Kenyatta Mkikuyu aliishia kuwa rais wa kwanza wa Kenya na jamii za Mlima Kenya zikaanza kunufaika kwa njia moja ama nyingine kutokana na jukumu lao la uongozi hata kabla ya mzungu kuondoka. Wakikuyu, Wameru na Waembu walipata fursa kubwa zaidi katika serikali mpya na katika biashara na elimu ya nchi. Walishika nyadhifa muhimu za uongozi na wakapata fursa za kujiendeleza kiuchumi na kunufaika na sera za serikali mpya. Jomo Kenyatta alitumia nafasi yake kama rais wa kwanza wa Kenya kujaribu kurudisha heshima na hadhi ya Wakikuyu, Wameru na Waembu iliyoharibiwa na kampeni kali ya chuki iliyoendeshwa na Waingereza. Lakini kadri alivyojaribu kufanya hivyo, ndivyo wengi walionekana kumwona yeye kama mkabila na chuki dhidi ya jamii yake haikupungua sana. Jomo Kenyatta licha ya yote alifanya hivyo kwa njia kadhaa. Kwanza, alihakikisha kwamba watu kutoka jamii hizi walipata nafasi nyingi za uongozi katika serikali, jeshi na mashirika ya umma. Kwa mfano, awali wakati wa mkoloni, jamii ya Wakamba ndio walikuwa wengi katika jeshi, lakini Kenyatta alipoingia, njia kwa jamii za Wakikuyu, Waembu Na Wameru kuingia kwa jeshi na polisi, kwani chini ya mkoloni ilikuwa marufuku kwa watu wengi ama wote wa jamii hizi tatu za Mount Kenya kuingia kwenye jeshi kabisa. Kile wengi wanachoambiwa ni kwamba Kenyatta aliwaingiza Wakikuyu wengi kwenye jeshi baada ya kuchukua mamlaka, lakini kile kinachofichwa ni kwamba kabla ya ujio wa Kenyatta ilikuwa marufuku kwa Wakikuyu, Waembu ama Wameru kujiunga na jeshi ama hata polisi. Kile tu kilichokubaliwa kwa Wakikuyu na Waembu na Wameru kuingia ni Home Guard, yaani kikosi spesheli ambacho kilikuwa kinalipwa na wakulima wazungu wenyewe, bali sio serikali, kuhakikisha kwamba wamejilindia mali yao. Home Guard walikuwa mfano wa private security ambao walikuwa kazi yao ni kuhakikisha mamilioni ya watu weusi hajaamka siku moja na kuamua kuchukua kile walichonyang'anywa na wazungu wachache kwa lazima. Hata hivyo, kwa majeshi ya serikali, Wakikuyu, Waembu na Wameru waliwekwa kando. Haya yangebadilika wakati Kenyatta alipoingia. Ni kwa sababu hii uamuzi wa Kenyatta kufungulia watu hawa kuingia kwa jeshi tena haikuwa tu kwa sababu ya uaminifu wao kwake binafsi, bali pia kutambua mchango wao mkubwa katika mapambano ya kijeshi ya kufukuza mkoloni, mapambano ambayo yaliishia kwa watu wa jamii hizi kutupwa nje katika majeshi. Ni kwa sababu hii, chini ya utawala wa Rais Kenyatta katika miaka ya 70 kulikuwa na fununu nyingi za ukosefu wa utiifu baina ya majeshi na hata mawazo ya kujaribia kugeuza serikali, kwani wale waliokuwa wamejaa katika majeshi yaliyokuwepo kabla ya mkoloni kuondoka walihisi kwamba kufunguliwa kwa Mkikuyu kuingia sasa, ambaye alikuwa amezuiliwa awali, ilikuwa ni kama ukabila, kwani Wakikuyu ni wengi nchini Kenya na kila wanapokubaliwa kuingia katika sehemu yoyote, bila shaka haitachukua muda kwa wao kuwa ndio waliowakilishwa kwa idadi kubwa zaidi hapa Kenya. Jomo Kenyatta alihimiza kwa dhati jamii hizi za Mount Kenya kujishughulisha na biashara na kilimo. Kenyatta alipenda kuwasemeza watu wake na kuwaongelesha kama watu ambao wameumizwa ama ambao wana majeraha. Alijua kwamba kabla yake kuingia kwenye mamlaka, hawa watu walikuwa wanasimangwa na kudhalilishwa sana, na hata historia nyingi iliyoandikwa haiweki wazi kwamba watu wa Mlima Kenya kwa muda mrefu kabla ya ujio wa serikali mpya walikuwa watu wa kunyoshewa kidole na kuchekwa licha ya bidii zao, kwani walifungiwa nje kwa mengi wakati wa mkoloni. Basi Kenyatta aliwahimiza watu hawa waendeleze kilimo cha kahawa na chai, mazao ambayo walilazimishwa kuyalima na mkoloni kabla hajaondoka, na akawaambia kwamba siri ilikuwa kuendeleza kile walichofunzwa kumfanyia mzungu ili warudishe utajiri wao. Kenyatta alianzisha programu za kutoa mikopo na ruzuku kwa wakulima na kusaidia kupatikana kwa ardhi mpya kwa ajili ya kilimo cha cash crop. Hii ilisaidia jamii hizi za Wakikuyu, Waembu na Wameru ambao walitumia nafasi hizi kujenga uchumi wao tena uliokuwa umeharibiwa vibaya wakati wa vita dhidi ya mzungu. Zaidi, licha ya kuwa Kenyatta alijulikana sana kwa kupendekeza amani badala ya mashambulizi yaliyokuwa yanafanyika miaka ya 50, baada yake kuchukua uhuru, anajulikana kwa kuwaita wale viongozi wa Mau Mau waliokuwa msituni, wote wakiwa wa jamii hizi tatu za Mount Kenya, na wengi wao wakawapa nafasi za kazi na hata mashamba. Ijapokuwa wapo ambao walinyimwa haki yao licha ya kujitokeza, Jomo Kenyatta alihakikisha kwamba katika historia ya Kenya kile kilichojulikana kama terrorist kilibadilishwa na vizazi vya baadaye vikakuja kujulishwa kwamba wana Mau Mau walikuwa heroes na freedom fighters. Hali hii ya kuwatoa wana Mau Mau kutoka kwa picha ya ugaidi na kuwaweka kwenye picha yao inayofaa ya watu waliopigana na kuuawa ili Kenya nzima iwe huru ilisaidia sana kupunguza ukabila na chuki dhidi ya Wakikuyu, Waembu na Wameru, ijapokuwa haikumaliza kabisa ubaguzi huu wa kikabila. Chini ya Rais Jomo Kenyatta, sio siri kwamba maeneo mengi ya Wakikuyu, Waembu na Wameru ambayo yalikuwa ni makazi ya wazungu, haswa makaburu wenye pesa, yaliendelea kupata maendeleo yaliyokuwa yanapata awali, kwani hata nyumba nyingi bora bora za kikoloni na miundo msingi ya kwanza muhimu hapa Kenya ilijengwa katika maeneo ambayo wazungu hawa white settlers walipenda kuishi, na ni huko huko Mlima Kenya ama sehemu nyingine za Rift Valley. Bidii yao ya asili na akili zao za kushiriki mfumo wa capitalism wa kuuza na kununua na kukuza biashara ambazo hapo awali zilikuwa zikikandamizwa na Waingereza, sasa ziliweza kustawi. Watu wa Mount Kenya baada ya uhuru walikuwa na uzoefu mkubwa katika biashara ndogo ndogo na kilimo, na walitumia uzoefu huu kujenga uchumi wao tena upya kutoka chini. Kwa mfano, walikuwa wa kwanza kujihusisha na kilimo cha mazao ya biashara kama kahawa na chai kwa kiwango kikubwa, na wakajitokeza kama wafanyabiashara hodari wa mimea hii sio tu katika miji ya Kenya bali hata kimataifa. Kenya ilikuwa moja ya mataifa machache barani Afrika ambayo yaliendelea kuuza nje mazao yao ya kahawa na chai na mimea mingine hata baada ya mkoloni kuondoka, na mimea hiyo ikaendelea kuwa sehemu kubwa ya uchumi wao hadi pale Jomo Kenyatta alipoaga dunia na sekta hizi zikaanza kuporomoka pole pole. Licha ya mafanikio yao na jukumu lao muhimu katika uhuru wa Kenya, jamii za Wakikuyu, Waembu na Wameru pia zimekumbana na kutengwa na chuki kutoka kwa baadhi ya jamii zingine za Kenya hata miaka mingi sana baada ya mzungu kuondoka na propaganda yake kuonekana kusahaulika. Propaganda za kikoloni zilizowaita Mau Mau Waovu na terrorist zinaonekana zimeendelea kuishi katika akili za watu na vizazi vyao hata miaka 40 na 50 baada ya uhuru. Katika miaka ya kabla ya uhuru wa Kenya, Waingereza walisambaza ripoti za uongo na propaganda zilizodai kuwa Mau Mau walikuwa watu waovu. Hata baada ya uhuru wa Kenya kupatikana na miaka mingi kupita na vizazi hata kupita, athari za propaganda za kikoloni dhidi ya Wakikuyu na Waembu na Wameru ziliendelea kukita mizizi. Watu wengine wa jamii za Kenya walibeba chuki na hofu waliojengewa na Waingereza dhidi ya Wakikuyu, Waembu na Wameru. Ingawa Jomo Kenyatta alifanya jitihada za kurudisha hadhi ya jamii hizi, jukumu lao kubwa katika uongozi na uchumi wa Kenya mpya lilionekana kuwa jukumu tata na lilizua maswali na wakati mwingine huenda hata wivu kutoka kwa baadhi ya watu wengine. Ukweli ni kwamba rais wa kwanza na viongozi wengi muhimu walikuwa kutoka jamii za Mlima Kenya, na hii ilionekana na baadhi ya jamii nyingine kama kuchukua nchi na kujisundia wao wenyewe. Wengine walihisi kwamba mamlaka yalikuwa yamekita mikononi mwa kundi moja na kwamba wao walikuwa wanatengwa. Zaidi, mafanikio ya haraka ya kiuchumi ya Wakikuyu, Waembu na Wameru baada ya uhuru, hasa kutokana na bidii yao na fursa mpya walioipata baada ya mtesi wao mkuu kuondoka, yalitafsiriwa vibaya na baadhi ya jamii za Kenya. Tu wapo waliohisi kwamba jamii hizi za Mount Kenya zilikuwa zinajitajirisha kwa gharama ya wengine na kwamba walikuwa wakitumia ushawishi wao wa kisiasa kupata faida za kiuchumi zisizo halali. Licha ya kumalizika kwa utawala wa kikoloni, baadhi ya vyombo vya habari na wanasiasa walitumia kadi ya kikabila kuchochea chuki na kuzionyesha jamii za Mount Kenya kama watu wenye tamaa ya mali na mamlaka, wasiojali maslahi ya wengine, wakitumia mbinu hizi kama njia ya kutaka wachaguliwe. Hii ikasababisha kuongezeka zaidi kwa kudhalilishwa na stigmatization na kutoaminika kwa watu wa mlimani, ambayo iliendelea kuunda mgawanyiko mpya wa kikabila wa 42 against 1. Ingawa serikali mpya ya Jomo Kenyatta baada ya uhuru ilijaribu kurejesha ardhi kwa Waafrika weusi, bado kulikuwa na migogoro mingi ya ardhi, hasa katika maeneo yaliyokuwa yakimilikiwa na walowezi weupe ambao waliondoka na wakaachia serikali ya Jomo Kenyatta. Baadhi ya jamii nyingine zilihisi kwamba Wakikuyu walipendelewa katika ugawaji wa ardhi, jambo ambalo liliongeza chuki dhidi yao, haswa katika maeneo ya mzozo kama kule waliko Wakikuyu katika sehemu fulani za Rift Valley. Historia ya watu wa Kikuyu, Wameru na Waembu inaweza kuchorwa sambamba na ile ya jamii nyingine zenye mafanikio makubwa duniani, mafanikio ya kiuchumi na kielimu, lakini ambazo zimekuwa zikikabiliwa na chuki na kutengwa kama vile jamii ya Kiyahudi ulimwenguni. Sawa tu na jamii ya Kiyahudi ama Jewish community, jamii ambazo zinajulikana kwa bidii, akili za kibiashara na uwezo wao wa kustawi hata katika mazingira magumu. Vivyo hivyo, Wakikuyu, Waembu na Wameru wameonyesha uwezo mkubwa wa kujihusisha na biashara na kuendeleza uchumi pahali popote pale walipo. Watu hawa wameonyesha ujuzi wa jadi wa kilimo na biashara na wamejitahidi sana kujifunza na kustawi chini ya mfumo wa kikoloni hata kwa vikwazo hivyo vikali. Wanajifunza kwa haraka lugha za kigeni, mbinu mpya za kilimo na wanakuwa tayari kuchukua majaribio ya hatari katika biashara, yani risk taking. Sawa na jamii za Kiyahudi, jamii za Mlima Kenya zimekuwa na utambulisho wa identity ambao umekuwa imara wa kitamaduni na kidini na ambao umesaidia kuimarisha watu wa jamii hizi wakati wa mateso na ukandamizaji mkali kutoka kwa adui. Wote wakiwa wameunganishwa na Mlima Kenya na mila zao za mababu, Wakikuyu, Waembu na Wameru walikuwa na mshikamano mkubwa katika kupigania haki zao, hasa wakati huo walipokuja wabeberu wavamizi, kama vile Wayahudi walivyoshikamana kupitia imani yao na historia yao ndefu ya kupigana kwa udi na uvumba dhidi ya dhuluma na mateso. Hata katika Biblia yao takatifu, uhalisia wa mateso ndio uliowaunganisha. Kwa jamii za asili ya Kiyahudi, haswa wale waliokuwa Ujerumani na nchi ya Poland wakati walipovamiwa miaka ya 40, ni mafanikio yao ya kiuchumi na kielimu mara nyingi ambayo yalitafsiriwa vibaya na kutumiwa kuwachukia na kuwatenga. Walishtakiwa kwa kuwa wachoyo na wabinafsi na wakakabiliwa na chuki na mateso makubwa katika historia yao ikiwemo Holocaust. Vivyo hivyo, mafanikio ya Wakikuyu, Wameru na Waembu wa Mlima Kenya ambayo yalichochewa na bidii na akili zao za kukataa kunyang'anya tonge lao mdomoni wakati mkoloni alipofika, yalitafsiriwa vibaya na kutumiwa na adui kuwadhoofisha kisiasa na kijamii baina ya wenzao na majirani zao nchini Kenya. Walinyoshewa vidole na kutajwa kama kundi lenye tamaa ya mali na mamlaka, na hii ikachochea chuki kutoka kwa baadhi ya jamii nyingine zilizowazingira. Katika ulinganishi, jamii za Wayahudi na zile za Mlima Kenya hapa nchini zimezaa viongozi mashuhuri ambao wameacha alama kubwa katika historia za mazingira yao. Jomo Kenyatta na viongozi wengine wa Mau Mau kama Dedan Kimathi walipigania uhuru wa Kenya kama vile viongozi wa Kiyahudi walivyopigania uhuru wa haki za watu wao. Jukumu hili la uongozi na upinzani dhidi ya maadui na unyanyasaji liliwaletea mamlaka na ushawishi, lakini pia lilikuja na chuki na Kutengwa kutoka kwa watu waliowazunguka. Kipindi cha mateso na upinzani wa jamii za Wakikuyu, Wameru na Waembu chini ya utawala wa kikoloni wa Uingereza ni sehemu muhimu ya historia ya Kenya. Mapambano yao yaliyochochewa na upokonywaji wa ardhi yao yenye rutuba karibu na ndani ya Mlima Kenya na pia uharibifu wa utamaduni wao, yote yaliacha alama isiyofutika. Ingawa walipigania uhuru na ardhi, Wameru, Waembu na Wakikuyu walilipia gharama kubwa sana ya maisha, mateso na mali. Majeraha yaliyosababishwa na kipindi hiki, ikiwemo Operation Anvil ya 1950s na kambi za mateso za reserves zilizodumu kwa zaidi ya miaka 10, bado yanaendelea kuonekana katika jamii ya Kenya hadi wa leo. Kutengwa kwa jamii za Mount Kenya, ingawa kulipungua kwa muda baada ya uhuru, bado kunaweza kuonekana wakati wa mvutano wa kisiasa au kiuchumi hapa nchini. Ni muhimu kukumbuka historia hii ili kujifunza kutoka kwa makosa ya zamani na kujenga jamii yenye usawa, haki na amani. Kama vile jamii za Kiyahudi zilivyovumilia mateso na bado zikaendelea kustawi na kunawiri na kuchangia pakubwa katika ulimwengu, ndivyo Wakikuyu, Waembu na Wameru kutoka Mount Kenya walivyovumilia ukandamizaji wa kihistoria na bado wamekuwa wakitoa mchango mkubwa katika uongozi na maendeleo ya nchi ya Kenya na bara la Afrika. Historia yao ni ushuhuda wa ujasiri, uvumilivu na azma ya kutafuta haki hata mbele ya ukatili usio na kipimo. Ni somo muhimu la jinsi ukandamizaji unavyoweza kusababisha upinzani mkali na jinsi jamii zenye kujitambua na identity imara na bidii zinaweza kustawi popote licha ya changamoto na chuki. Mlima Kenya unabaki kuwa ishara ya urithi wao, ukisimama kama shahidi wa historia yao ndefu na yenye utata na ushindi, yenye utata na ushindi, yenye utata na ushindi.